Nikabidi tuwasiliane na yule mhandisi ambaye anahusika na ile kazi ya kufunga pale. Baada ya kuwasiliana naye moja kwa moja akasema kwamba shida kubwa ni umeme wako unasumbua. Nikasema sasa unakuja lini? Tukakubaliana, akasema atakuja ilikuwa siku kama ya Jumatatu. Sema sawa, kama unafikiri kwamba umeme ni shida na mnasema transformer ni ndogo, haina tatizo. Kwa hiyo mwenyekiti, niliamua kubadilisha ile transformer, kutoa transformer kVA 50 nikaweka kVA 200 ili kusudi sasa kama kutatokea kisingizio kitokee sehemu nyingine. Lakini alipokuja alicheck ile x-ray ikaonekana ina changamoto fulani upande wake, ndio maana hata ile error inaendelea kutokea. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba atatafuta ile spare ya hiyo x-ray ambayo itasababisha sifanye kazi, aweze kurekebisha, hatimaye x-ray iweze kufanya kazi. Ni hayo tu mwenyekiti. Asante.
Upande wa generator.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilijaribu kuambia kwamba basi kwa sababu umeme wa TANESCO tuliona labda ni mdogo, mngeweza kutumia ile generator iliyowekwa pale, lakini na yenyewe nilivyoenda pale nikaambia waweze kuiwasha, tuzime umeme wa TANESCO kutumia umeme wa generator, sababu generator ilikuwa iko ina mafuta. Lakini nilivyoambia waweze kuiwasha, wakasema hii mashine hatuwezi kuiwasha, kila tukiiwasha inaingiza upepo kwenye mfumo wake. Nikasema sasa huu swala la mfumo kuingiza upepo ni swala ambalo linarekebishika, ni swala tu la kuta mtaalamu wa generator anarekebisha. Lakini majibu yake akaniambia, bwana, hii generator ilikuwa supply na MSD, kwa inabidi apatikane mtaalamu kutoka MSD. Nikasema lakini tatizo sio kubwa sana, hata nyinyi wenyewe kwa busara tu mnaweza kuwatafuta mtu yoyote akawasaidia hii swala la kuvuta upepo likaisha kwenye engine. Asante mwenyekiti. Kwanza nitazungumzia miradi mbalimbali ya usambazaji umeme vijijini inayofadhiliwa na Wakala wa Nishati Vijijini. Tunao mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ambao sasa uko mwishoni. Vijiji vyote ujenzi wa miundombinu umekamilika. Kwa sasa hivi tunaendelea kuwaunganishia wananchi huduma ya umeme kadiri wanavyolipia gharama za kuunganishiwa umeme katika vijiji vile ambavyo bado wigo wa kazi wa kuunganisha wateja haujakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi mwingine kwenye miradi ya REA, tuna mradi wa REA wa kupeleka umeme katika maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini, yani small mines. Mradi huu ni kwa ajili ya kupeleka umeme maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini katika mkoa wetu wa Mwanza, mkoa jirani Geita, Kagera, Mara na Simiyu. Mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kandarasi alisaini mkataba Aprili mwaka 2023 na mradi huu unatakiwa kukamilika Septemba 2024. Mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unatengenezwa na mkandarasi anaitwa OK Electrical and Electronics Services. Gharama ya mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni takriban bilioni 18.04. Kwa wilaya ya Misungwi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hivi tuna utekelezaji ni asilimia 48, ambapo maeneo ambayo yatanufaika na mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo la Chata ambalo nalo la wachimbaji wadogo, Ishokela, eneo la Ikungumhuru, Shilalo, Nyamainza pamoja na Nyamainza. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji kwa sasa kule Ishokela tayari ujenzi wa laini kubwa umekamilika, bado ujenzi wa laini ndogo pamoja na usimikaji wa transformer pamoja na kuwasha wateja. Lakini pia ujenzi wa laini kubwa kule Ikungumhuru umekamilika, bado kazi ya ujenzi wa laini ndogo pamoja na usimikaji wa transformer na kuangalishia wateja wetu kule. Lakini pia ujenzi wa msongo wa laini kubwa unaendelea katika kijiji kile cha Nyamainza, ambapo Nyamainza tuna pale Nyamainza Center na pale Nyamainza pia sehemu nyingine pale Nyamainza kitongoji kingine napo tutapeleka pale umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi mwingine wa REA ambao unaendelea kutekelezwa ni mradi wa REA ambao unafadhiliwa na Uviko 19 COVID-19 Mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Dynem Company Limited. Mradi huu ulikusudiwa kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye visima vya maji pamoja na zahanati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Misungwi kwa sasa utekelezaji wa mradi huu ni asilimia 89, na maeneo ambayo yananufaika katika mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa wilaya Misungwi yako maeneo manne: zahanati ya Kaunda Blemeji, zahanati ya Mitego Sumbugu na pampu ya maji ya Kigongo Feri pamoja na pampu ya maji ya Bukumbi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndo taarifa fupi upande wa miradi ya usambazaji umeme katika vijiji ambayo inafadhiliwa na REA. Hali ya usambazaji umeme kwa upande wa kwetu TANESCO wilaya Misungwi ni kama ifuatavyo. Katika kipindi hiki tumekamilisha mradi wa kupeleka umeme kijiji cha Mwaholo, kitongoji cha Mwaholo. Kwa hiyo Mwaholo sasa hivi wana umeme, lakini pia mwenyekiti, tunaendelea na kazi kubwa ya kufanya matengenezo ya laini zetu za umeme kuhakikisha Misungwi tunakuwa na hali ya upatikanaji umeme nzuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinipigia simu kuhusiana na swala la pale Koromije, nikabidi niende. Nikaenda pale kwa ajili ya kuangalia tatizo ni nini. Tatizo lilikuwa limesema lilikuwa ni umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipofika pale nikaomba wale wenyeji wangu pale, yule anayeoperate mitambo pale aweze kuwasha ili tuone kweli umeme una shida gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati mbaya yule kijana alikuwepo pale aliniambia bado sijapewa maelekezo kuwasha huu mtambo na sina maelekezo yote. Lakini bahati nzuri DMO alikuwa na mtaalamu mwingine nafikiri akamtuma akaja, anaitwa Juma, kuja kuwasha ule mtambo. Nashukuru alifanikiwa kuwasha ule mtambo. Nikamwambia nataka upige picha moja x-ray hata ya bila kuwepo mtu pale. Akafanikiwa kupiga moja, lakini baadaye nikamwambia sasa muelekeze na huyu mwenzako ambaye sasa kuja kwa ajili ya mitambo hii na yeye aweze kuweza kufanya hizo kazi. Akamwelekeza, kata mwelekeza kupiga picha ya pili na ya tatu, ile x-ray iligoma ikatoa error. Kuna error fulani ilitokea inaitwa calibration error. Baada ya error ile kutokea, walimpigia mhandisi ambaye alifanya ile kazi ya kufanya installation ya kufunga ile mashine, akasema ni kweli hatujaicalibrate kwa sababu tulipojaribu calibrate mara ya kwanza iligoma tena ikatoa error.